Naitwa Asnat Masudi, mratibu mkuu wa Somo Na Mwari Event. Ni event ambayo sasa hivi tuko kwenye mwaka wa pili wa Somo Na Mwari. Tulianza mwaka jana ambao ndo tulizindua rasmi tarehe 26 mwezi wa 3, na safari hii tena tumerudia tena kwa sababu tuna kampeni ya kupinga utumiaji wa vitu holela sehemu za siri za mwanamke ambazo zinasababisha kansa ya shingo ya kizazi. Umuhimu ni mkubwa kwa sababu kweli unaposema mitandao au utandawazi umepelekea kuharibu baadhi ya vitu na biashara zetu pia zimekuwa kuharibu, kwa sababu wengi ambao wanauza bidhaa kwa ajili ya wanawake kwa kuweka sehemu zao za siri ni zile ambazo hazijathibitishwa kitaalam. Katika Somo Na Mwari Event tunakuwa na madaktari wanaohusiana na afya ya kizazi, lakini pia tunakuwa na madaktari wa afya ya akili, kwa sababu kama akili yako iko sawa sawa, sitarajii unaweza kufanya kitu cha ajabu. Kwa hiyo elimu inakuwa ni kubwa, hatuji tu kwamba tunacheza tuna nini, hapana. Elimu inakuwa ni kubwa, kuna madaktari, kuna washauri, yuko Anti Sadaka pia wengi ambao tunamjua, Dr. Kalungu wa afya ya akili, Dr. Pomasua kwa ajili ya afya ya uzazi, wapo na elimu inakuwa ni kubwa zaidi. Mama ndio mwenye jamii ama mama ndio kila kitu, kwa sababu hamna taifa bila mama. Na tumeona hata rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anavyotuongoza vizuri, ina maana hapo moja kwa moja imeonekana mwanamke ni ana nguvu gani katika jamii. Kwa hiyo kubwa, mimi pamoja na wadau wengine na serikali yetu pia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itusaidie ama tusaidiane kupiga vita kansa ya shingo ya kizazi, kwa sababu huku uswahilini kwetu imeenea sana, na mbaya zaidi kutokana inatibika, ila ubaya uliopo mtu hawezi kugundua kwa sababu hatuna utaratibu wa kufanya check up mara kwa mara. Hiki kitu kinapelekea kwamba mpaka tunafika stage ya mwisho na tunampoteza mwanamke kwa kansa ya shingo ya kizazi. Kubwa ambalo mimi napenda kuwasihi wanawake wenzangu, mara kwa mara, at least basi mwaka mara moja tuweze kufanya vipimo kuhusiana na afya yetu ya kizazi, kuanzia matiti mpaka sehemu nyingine. Asante.